Mpenzi mtazamaji, tusonge mbele ambapo wakati dunia inavyosherehekea siku ya mazingira ambayo ilikuwa hapa leo, mwana mazingira Fred Olingo amegusa mioyo ya jamii ya Garissa sio tu kwa kuchakata taka za plastiki na kuzilinda ama kuyalinda mazingira, bali pia kubadili taka hizo kuwa bidhaa za thamani, kabuni ama kampuni na kubuni nafasi za kuboresha maisha ya wanajamii.
Za ajira zimebuniwa ambazo katika mji wa Garissa neema imewashukia wakazi licha ya ugumu wa maisha katika eneo hili. Nafasi zaidi za ajira zimebuniwa ambazo zimeambatana na utunzaji wa mazingira katika ujio wake. Kupitia ubunifu wa mwanamazingira Fred Olingo, wakazi hao wamepata fursa ya kujikimu kimaisha kupitia mpango wa Taka ni Mali ambao unajihusisha na uchakataji wa taka za plastiki, hivyo kuyatunza mazingira ya eneo hili na pia kupelekea riziki kwa wakazi hawa. Mradi huu ulianzishwa mnamo mwaka wa 2016 katika viwango vidogo, kisha ukainuka polepole hadi kuwafikia kilele cha kuleta mageuzi adimu. Kufikia sasa, mradi huu umewaajiri wafanyakazi 20 kuwaruzuku wakusanyaji wa taka za plastiki takribani 50 kila siku.
Kweli chupa ni mingi zimejaa hadi kwa mitaro, hata county council wanasumbukana kutoa hiyo takataka. Ilikuwa ni chupa peke yake, so nikasema acha nikae wiki moja nijaribu kununua. So within one week nikakuwa nimepata more than 10 tons.
Wakusanyaji hupeleka taka za plastiki katika kiwanda. Hapa taka husafiwa, hugongwa na hufungwa kwa ajili ya uuzaji. Kilo moja ya chupa za plastiki huwa na thamani ya kiasi cha shilingi 25, kikitoa mapato ya kila siku kwa wengi.
Hii kazi nilianza kitambo na hii kampuni kutoka 2018. Na si 2018 pale mwanzo mbele, lakini inanisaidia sana kulingana na mazingira ya nyumba yangu, na hata ninasomesha watoto na hii kazi.
Kenya inakumbwa na tatizo kubwa la sehemu za kutupa taka za plastiki. Kila mwaka taka za plastiki zinazidi tani 966,000. Cha ajabu ni kuwa 10% pekee ya taka hizi huchakatwa. Katika mji wa Garissa, mabadiliko yanaendelea huku dunia ikisherehekea siku ya mazingira duniani.
Kwa siku ya leo na tumekuja kujumuika na wenzetu ambao wanaitwa Taka ni Mali, ambapo wamekuwa washikadau wengi wa muhimu kuhakikisha kuwa mazingira yameweza kuhifadhika. Na shirika hili limeweza pia kuandika vijana wengi katika hii value chain ya waste management.
Licha ya mafanikio yake, mradi huu unakumbwa na changamoto nyingi ikiwemo ada kubwa za leseni na malipo ya SES. Huku dunia ikipiga vita dhidi ya taka za plastiki, Olingo amedhihirisha kuwa kupitia ubunifu hata kero huweza kuleta heri. Elimelek Mwadori, Runinga ya KU.
Naam.